Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Na bila kupoteza muda, karibu sana askofu.
Asante sana mtangazaji, habari za hapa?
Nzuri za nyumbani.
Ni nzuri, habari za kazi?
Nzuri, karibu sana.
Vizuri, basi napenda kukualika wewe unayetufuatilia popote pale ulipo, tunakukaribisha uweze kufuatilia neno hili ambalo litaweza kubadilisha maisha yako, na popote pale ulipo basi hakikisha unaendelea kutufuatilia na kutusikiliza. Na nipende kuwaalika wale wote wanaotusikilizia kupitia Living Water FM 103.3 kanda yote ya Ziwa, lakini pia tunawakaribisha wote wale ambao wanatufuatilia kupitia Adonai FM Radio Station kule mikoa ya Mbeya, Katavi, Iringa pamoja na Songwe, lakini pia wale ambao ni majirani zetu wa Zambia pamoja na Malawi, jirani mpakani kule tunasikika vizuri kupitia Adonai FM. Bila kupoteza wakati, basi napenda niweze kumwomba Mungu kwa ajili ya neno. Tunaweza kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umetupa, umetuleta tena katika madhabahu yako ya hewani ili tukapate kuweza kulisikia neno lako. Ninaomba uweza na nguvu zako, neema na utukufu wako usio kwa kawaida ukapate kuweza kushuka, ukaseme nasi kwa Roho yako Mtakatifu, ukaseme nasi kupitia neno lako. Neno hili likafanyike kwa baraka katika maisha moja moja ambaye analifuatilia. Aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa mgonjwa, Bwana akapate kuweza kuponywa. Baba, unapoendelea kutufundisha na kutujulisha vile ambavyo tunapaswa tuweze kuishi, msaidie moja moja basi kuweza kuyaamini maneno haya ambayo ni amini na kweli, na Baba ukapate kuweza kumfungua na kumweka huru katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii nzuri, na leo tutakuwa na somo ama ujumbe unaosema huna mtu wa kukutia birikani.
Amen.
Huna mtu wa kukutia birikani? Ni swali. Huna mtu wa kukutia birikani? Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 18, maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke au yatibuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, yaani Yesu alijua kwamba huyu mtu amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwa kujitwika godoro. Akawajibu, Yule aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike godoro uende ni nani?
Amen.
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anafanya kazi hata sasa, nami natenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya leo tutaweza kuangalia neno hili fupi ambalo litaweza kubadilisha maisha ya kila mmoja popote pale anapoweza kutufuatilia. Mahali hapa tunamwona mtu mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa maarufu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesumbuliwa na mateso kwa muda mrefu, kwa miaka 38. Huyu mtu alikuwa hawezi kutembea, alikuwa ni mgonjwa, alikuwa amepooza miaka 38. Hebu jaribu kuwaza, wewe umepata malaria tu siku 5, angalia hali inavyokuwa ni mbaya, angalia ile hali ya kukata tamaa unayokuwa nayo. Lakini angalia huyu mtu alikuwa ameugua kwa muda wa miaka 38, anaumwa, ana mateso, anahangaika miaka 38, amepoza, hawezi kutembea. Na Biblia inasema Yesu Kristo alitembelea Yerusalemu, na alipokuwa amefika pale palikuwa na birika kwa Kiebrania ilikuwa inaitwa Bethesda, na jamii kubwa sana ya wagonjwa walikuwa wamezunguka, wamekaa pale, vipofu, viwete na wale wasioweza kutembea, na wagonjwa mbalimbali. Na kulikuwa ni mahali pa ibada, ilikuwa ni mahali pa muujiza. Tungesema kwamba labda ilikuwa ni kama kanisani ama hekaluni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo watu walikwenda pale na Mungu alikutana nao mahali pale kwa muujiza mkubwa. Kuna wakati, sio wakati wote, lakini kuna majira fulani ambapo malaika alikuja, na alipokuja yule malaika akashuka, aliyatibua yale maji. Sasa baada ya kuyatibua yale maji, malaika akiondoka namna hii, maji akiwa yametibuliwa, yule aliyeingia wa kwanza mle basi alipata kupona. Sasa huyu mtu alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu tangu alipopata habari za ile birika ya miujiza, za lile bwawa lililokuwa la miujiza ama kisima cha miujiza. Basi alikaa pale kwa muda mrefu sana, na ndugu zake mara ya kwanza walikwenda naye, na wakati ambapo malaika alikuwa anakuja anatibua maji, walijaribu kujitahidi kumsaidia huyu ndugu ili kumrushia kwenye lile bwawa au kwenye kile kisima, lakini walikuwepo watu waliokuwa na spidi zaidi. Mwingine labda anaumwa tumbo lakini miguu yake ni mizima.
Amen.
Mwingine anaumwa kichwa lakini miguu yake ni mizima, anaweza akakimbia kwa haraka na akajirusha. Kwa hiyo wakati ambapo wanahangaika kumweka vizuri ili waweze kumweka pale, walishangaa wale wengine tayari wameshaingiza mgonjwa wao, na huyu akajikuta hajapona. Kwa hiyo akawa ameroana tu maji bure, hajapona. Wanamtoa kwenye maji kwa sababu hakuwa wa kwanza, ni wa pili. Wanamrudisha tena nje, anapigwa baridi pale mpaka nguo zake zinamkaukia. Hatimaye anaendelea kusubiri siku nyingine ama wakati mwingine ambapo malaika atashuka kuweza kuja kuyatibua yale maji, na haijulikani kwamba kwa siku alikuwa anashuka mara ngapi, kwa wiki alikuwa anashuka mara ngapi malaika, kwa mwezi alikuwa anashuka mara ngapi. Lakini kumbuka huyu mtu alikuwa hapo kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Sasa shida ya mtu huyu ambayo alikuwa nayo, hata pale alipokutana na Mungu uso kwa uso, Mungu alipokutana naye alimuuliza, je, wataka kuwa mzima? Hakujua yule mtu aliyekutana naye kuwa alikuwa ndiye mkuu wa uzima. Hakujua ya kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi.
Tukisoma katika Yohana sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7, maandiko yanasema Yesu alipomwona huyu amelala kwenye kile kisima, Yesu akajibu akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, amekuwa amepoza katika hali ya kupoza kwa siku nyingi. Biblia inasema alimwambia, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jaribu kuwaza, mpendwa msikilizaji wangu, unakutana na Mungu aliye hai.
Amen.
Wewe ni maskini, anasema unataka kuwa tajiri. Wewe unaumwa, anasema unataka kuwa mzima. Angalia, wanadamu wengi wamekaa katika hali ya laana na mateso na kuonewa kwa sababu macho yao sana wameyaweka kwa wanadamu. Macho yao wameweka matumaini kwa vitu vingine visivyokuwa Mungu. Huyu mtu anaulizwa na Mungu. Yesu ni Mungu. Ukisoma Yohana sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema baada ya hayo Yesu Kristo baada ya kufanya mambo yote aliyainua macho yake juu, akatazama juu, akasema, Baba, kile kazi uliyonipa niifanye nimemaliza, na sasa mtukuze mwanao kama kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Yesu alikuwa pamoja na Baba kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Labda tusome hapo kuona kwamba huyu mtu alikutana na mtu wa namna gani, eh? Unapokutana na Yesu umekutana na mtu wa namna gani? Yohana sura 17 kuanzia mstari wa kwanza, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi. Yaani Baba amtukuze Yesu. Anasemaje? Unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Amen.
And now, O Father, glorify thou me with the own self, with the glory which I had with thee before the world was.
Oh yes.
Baba, untukuze mwanao kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Amina.
Before the foundation to be laid of this world, Jesus Christ was together with his Father. Alikuwa pamoja na Baba yake, alikuwa katika utukufu. Ukisoma Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka 11, Biblia inasema Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka 11, Biblia inasemaje hapa? Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo akiwa na utukufu pamoja na Baba, yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa sawa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo huyu mtu alipokutana na Yesu pale kisimani, alikutana na Mungu mwenyewe, alikutana na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai anamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Majibu ya huyu mtu ni majibu ya watu wengi sana leo. Unaona, angalia huyo mtu anasema, yule mgonjwa akamjibu Bwana, mstari wa 7 Yohana sura ya 5. Yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Hayo ndio huwa majibu ya watu wengi sana. Watu wengi wa matumaini yao tumeyaweka kwa wanadamu.
Watu wengi matumaini yao wameyaweka kwa vitu vingine ambavyo si Mungu.
Kwa chumvi.
Wameweka kwenye chumvi, wameweka kwenye mafuta matumaini yao, wameweka kwenye vitambaa, wameweka kwa wanadamu. Anasema mimi sina mtu wa kunitia birikani, sina mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asijue anayeongea naye ndiye mkuu wa uzima, asijue anayeongea naye ndiye aliyemuumba, anaweza kumfanya kuwa mzima sekunde ile ile, na akayaamuru magonjwa yasimrudie tena milele. Je, unataka kuwa mzima? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maandiko yanasema waziwazi, ukisoma Yeremia sura ile ya 17, Yeremia sura ile ya 17, hapa ndipo watu wengi sana tunakosea. Yeremia sura ile ya 17, maandiko amesema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana. Hebu tusome Yeremia sura ile ya 17. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 5. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5. Maandiko yanasemaje hapa? Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, ambaye amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakuwa atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mtu uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake katika karibu na mto. Hata anasema hata hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautanyauka mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amelaaniwa mtu yule amtumainie nini?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Daudi katika Zaburi ya 121, Daudi anasemaje? Zaburi ya 121 mstari ule wa kwanza. Zaburi sura ya 121 na mstari wa kwanza. Zaburi 121, Zaburi 121 mstari wa kwanza sema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Amina.
Angalia watakatifu waliotutangulia, matumaini yao waliyaweka kwa Bwana. Anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Kwa Bwana.
Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye huishika kweli milele, huwainua walioinama, humfanyia haki yule aliyeonewa. Zaburi sura 20 mstari wa 7 Biblia inasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalume, utuitikie siku tukuitayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Angalia watakatifu, angalia watu ambao Mungu aliwafanikisha, walifanikiwa kwa namna ya kipekee, na hata tunaona wameandikwa katika maandiko wao walipokutana na Mungu. Wala Daudi hakuwahi kukutana na Mungu uso kwa uso kama vile ambavyo ndugu huyu alikutana na Yesu uso kwa uso pale kisimani. Anakutana na Mungu uso kwa uso, anakutana na Yesu uso kwa uso. Anaulizwa, unataka kuwa mzima? Anasema sina mtu wa kunitia birikani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Badilisha maisha yako na mawazo yako kuanzia leo. Matumaini yako yaweke kwa Bwana, matumaini yako yaweke kwa Yesu. Yainue macho yako, itazame milima, angalia Yesu yule aliyesulubiwa msalabani, na alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Ninapokuuliza leo unataka kuwa mzima, usiseme oh, mimi sina daktari bingwa, sina hela za kunipeleka kwa daktari bingwa. Unaulizwa unataka kupata mtaji, oh, mimi ukoo wetu ni maskini. Unaangalia vitu vingine. Mungu anakuuliza unataka kuwa mzima, wewe jibu kwamba Bwana, ninataka kuwa mzima, mapenzi yako yatimie.
Amen.
Huna haja tena ya kuanza kuangalia wanadamu. Changamoto ya watu wengi sana hata leo tumeshindwa kuendelea mbali na kumwona Mungu katika maisha yetu kwa sababu watu wengi matumaini yao ni kwa wanadamu, matumaini yao ni kwenye vitu visivyokuwa na maana. Anaingia mahali fulani, anaambiwa unataka kuwa mzima, anaanza kuuliza maji ya upako, anaanza kuuliza udongo, mbona hapa hamjaleta udongo, udongo unauzwa shingapi? Anaanza kuuliza vitambaa. Unataka kuwa mzima, Yesu anakuuliza, hahitaji udongo, hahitaji kitambaa, hahitaji mwanadamu yeyote. Anasema sina mtu wa kunitia birikani.
Amen.
Hiyo kisababu chako ambacho unajiambia kwamba sina kitu cha kufanya hivi, ndicho kinachokufanya usiweze kufika katika muujiza wako, usiweze kufikia hali au hatima ya maisha yako ambayo Mungu ameamuru ifanye. Unataka kuwa mzima, oh, unajua mimi nilikatwa mirija ya uzazi iliondolewa kwa sababu nilionekana kwamba naweza nikapata kansa, kwa hiyo nikaondolewa tumbo la uzazi. Wewe achana na hizo sababu. Unataka kupata mtoto, wewe sema ndio basi, sema tu ndio Bwana, inatosha. Unataka kuwa mzima, uwe kama Daudi, itazame milima, mwangalie Yesu Kristo, kwa sababu msaada wako ndio peke yake unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Anasema nitayainua macho yangu. Yainue macho yako usiku wa leo, mwangalie Yesu aliyesulubiwa pale msalabani. Ataweza kukutendea ndoa yako iliyoharibika, maisha yako ambayo yameharibika, kazi yako imekwenda mlama, huduma yako inaharibika. Kila unavyojaribu kufanya hivi ni kama huduma inazidi kuharibika. Wewe itazame milima. Daudi anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Huyu mtu anakutana na mtu pale, anaulizwa unataka kuwa mzima? Anasema sina mtu wa kunitia birikani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi sikusoma. Ondoa visababu vyovyote, ondoa. Hakuna kisababu. Ukishakutana na Mungu, Mungu anaweza kufanya jambo lolote, huhitaji sababu yoyote. Unataka kuwa na mtoto? Sema ndio Bwana, basi.
Amen.
Unataka kupata mtaji? Ndio Bwana. Unataka kupona? Ndio Bwana. Huna haja tena ya kusema oh, mimi unajua sijui sina mtu wa kunitia birikani. Hatuhitaji mtu katika maisha yetu, tunamhitaji Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Yesu akaona anaongea na mtu huyu, na huyu mtu anajibu, haelewi anachokisema. Akamwambia, simama, jitwike godoro lako ufanye nini?
Uondoke.
Jitwike godoro lako uende. Na Biblia inasema mara hiyo akawa mzima.
Amen.
Alivyokuwa mzima, hao watu wanaosema sina mtu wa kunitia birikani tayari wakaanza kumletea vikwazo. Wanadamu wakati wote watatuletea vikwazo. Wao hawajaweza kumponya siku zote. Hata siku ya Sabato ambayo ni takatifu, walivyokuwa nadhani wao kwa wakati huo haikuweza kumsaidia. Huyu mtu amekutana na Yesu, amekutana na Mungu aliye hai, amemponya, aliyezifanya mbingu na nchi. Anapona tu wanadamu ambao walikuwa wanasema sina watu wa kunitia birikani. Wanakutana naye, wanamwambia wewe si halali kwako kujitwika godoro leo. Yeye anawajibu, hasemi kwamba hajibu juu ya godoro, anasema aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro ufanye nini? Uende. Wanamuuliza aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani? Wala hawataki kuangalia muujiza. Mwanadamu wakati wote atakuwa hataki kuangalia maisha yako. Mwanadamu anajiangalia maisha yake mwenyewe. Ni Mungu peke yake ndiye anayekujali, anayekuangalia, anajua mateso yako ambayo umekuwa nayo hata kabla ya watu kukupeleka pale kisimani. Biblia inasema Yesu alipofika kwenye lile bwawa akakuta watu, jamii kubwa sana ya wagonjwa, na palikuwa na mgonjwa ambaye amekuwa hivyo kwa miaka 38. Na Yesu akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Yesu anajua kwamba umekuwa katika hali hiyo siku nyingi. Amejua ya kwamba umekuwa tasa. Amejua ya kwamba tumbo lako, mirija yako ilikatwa. Anajua ya kwamba wakati mwingine ulitoa mimba na wale waliokuwa wakitoa mimba wakaharibu kizazi chako.
Amen.
Anajua hali ulio nayo kwa muda mrefu. Anajua vile wachawi wanavyokuja kukuonea. Anajua jinsi ambavyo wachawi wamechukua nyota yako na wanaitumia. Anajua jinsi ambavyo amekutupia magonjwa na unasikia kichwa kinagonga wakati wote, ni kama unataka kupooza. Anajua. Lakini wanasema sina mtu. Sasa mtu unamhitaji wa nini? Tunamhitaji Yesu Kristo. Itazame milima, msaada wako utatoka wapi? Msaada wako u katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema uishika kweli milele. Mpendwa msikilizaji wangu, ninasikia upako na nguvu za Mungu zilizokuwa za kawaida popote pale ulipo. Ninataka kuweza kwenda kuomba pamoja na wewe na kuuliza usiku wa leo, unataka kuwa mzima? Unataka kutajirika? Unataka kuwa na mtaji wa biashara? Unahitaji watoto wako wasome vizuri? Unahitaji nini katika maisha yako? Unataka kuwa mzima? Huna haja ya kusema sina mtu. Wewe achana na huyo mtu, hatuhitaji huyo mtu, sisi tunamhitaji Yesu. Unataka kuwa mzima?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mchungaji, huduma yako unataka iongezeke? Wewe ni mwinjilisti, unataka maisha yako ya huduma yaende juu. Acha mimi, unajua sina vyombo vya kuhubiria, mimi hata sina hela, mimi sina washirika. Wewe achana na washirika, wewe mwangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kabla ya kwenda kuomba kwa ajili ya hilo, kuna jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Kila Yesu Kristo anatuuliza siku zote. Anasema, mwanangu, nipe moyo wako nipate kutawala. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haya yote huyu jamaa aliponywa, lakini baadaye alikufa. Sasa ukifa katika hali ya dhambi utaenda wapi? Ukifa katika hali ya dhambi utaenda katika jehanamu ya moto. Sasa muujiza mkubwa na wa kwanza ambao Yesu anakuomba, anasema nipe roho yako. Anasema nataka nikuokoe. Wewe ambao unataka kuokoka, umechoka kunywa pombe, na Yesu anasema unataka kuacha pombe, usianze kuuliza tena, unajua sijapata dawa ya kunisaidia, sina mtu. Wewe achana nayo. Unataka kuacha pombe, sema ndio Bwana, basi. Huhitaji kuongeza chochote. Unataka kuacha uzinifu, unataka kuacha uasherati, unataka kuacha wizi, au unajua sisi ukoo wetu ndio tuko hivyo. Hapana, usijibu hayo. Unataka kuacha wizi, sema ndio Bwana, basi maisha yako yatabadilika. Popote pale ulipo, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, Yesu anakuuliza, je, unataka kuwa mtakatifu? Na kama uko tayari, basi pale ulipo funika macho yako, tumuombe Bwana Yesu. Atabadilisha maisha yako. Biblia inasema wawili au watatu wakusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Watu mamilioni ya watu wanasikiliza neno hili. Tumekusanyika katika ulimwengu wa roho kwa njia ya imani. Kristo Yesu yuko mahali hapa, atabadilisha maisha yako, atakuokoa. Ni kama alivyokutana na yule mtu pale kisimani, anamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Na wewe anakuuliza, unataka kuokoka? Unataka kuwa mtakatifu? Kama uko tayari, funika macho yako pale ulipo. Uko na watu wengine wabishi wabishi na watu wenye kejeli na dharau, wanaanza kukucheka. Nenda hata nyuma ya nyumba huko, ama nenda chumbani, funga mlango, waache hao waendelee kukejeli, lakini wewe utaona matokeo baada ya sala hii. Funika macho yako sasa pale ulipo. Wewe unayetaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Hatuwezi kuacha dhambi kwa nguvu zetu. Tunaacha dhambi kwa neema ya Mungu. Kwa Kristo Yesu ndiye anaweza kutupa uzima, anaweza kuweka uwezo wa kushinda dhambi katika maisha yetu. Funika macho yako pale ulipo na njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninataka kuokoka, ninataka kuwa mtakatifu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kubadilisha maisha yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen.
Ninaomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Watu wote wanaosikiliza nchi kavu na visiwani na kila mahali ambapo wanatufuatilia kwa neno hili na hata nchi jirani, kwa jina la Yesu Kristo, kila mtu aliyetubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, asante kwa sababu umeingia ndani ya maisha yake na umebadilisha maisha yake. Ametaka kuokoka na Baba umemwambia umeokoka, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, sasa umeokoka. Tunaokoka kwa imani, hatuokoki kwa kuona, hatuokoki kwa matendo ya sheria, hatuokoki kwa kushika Sabato. Hapana, tunaokoka kwa njia ya imani. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Wewe uliokoka, tafuta kanisa la watu waliookoka, nenda hapo na waambie nimeokoka, nilisikiza neno la Mungu katika radio ya Living Water, ama kwenye Facebook, ama kwenye YouTube, ama nilisikiliza Adonai FM. Tafuta kanisa la watu wanaohubiri wokovu, waliookoka. Nenda kakae hapo na jifunze neno la Mungu, utaukulia wokovu. Ukiishia kutubu tu na mnaenda kukaa nyumbani, haitakusaidia. Ni kama unazaa mtoto halafu unamtupa tu na hakuna mtu ataweza kumsaidia. Unatakiwa we mwenyewe sasa, tafuta kanisa la watu waliokoka, kaa hapo. Na sasa ninakwenda kuomba kwa ajili ya kile unachokihitaji. Unahitaji kuwa mzima, unahitaji kupona. Uko na mateso, uko na kansa, uko na kisukari, uko na ukimwi, uko na sickle cell anemia, uko na mateso, mtoto muda unaenda hawezi kutembea, mgongo wake hauwezi kushika, akimweka tu hivi anaanguka huko, hawezi, kumekuwa na mateso. Unataka nini? Weka mkono wako kwenye moyo namna hii, alafu nitaomba kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waangalie watu hawa. Baba, ninakuja kwako, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba utukufu wako ukapate kuweza kushuka. Mwangalie mtu ameliamini neno lako na sasa anakuja kwako kwa imani. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba msaada wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba uweza wako ukapate kuweza kumkalia. Nguvu zozote za giza zilizomtesa, nguvu zozote za magonjwa na mateso zilizomuumiza, katika jina la Yesu na kukemea na kukulaani, toka ndani haraka. Achilia familia yake, achilia ndoa yake, achilia mke wake, achilia mume wake, kwa jina la Yesu. Toka, una uwezo. Mapepo ya namna zote, majini, pepo mahaba, pepo ya namna zote, maruhani ya namna zote, makata, subiani, vinyamkela, jini sherifu, jini maimuna, toka ndani haraka, achilia maisha ya mtu. Nguvu zozote za kichawi ninazikemea, uchano ama zote, toka, achilia maisha ya mtu, achia mwili wake. Magonjwa ya kila namna, kuanzia wayo wa mguu hadi utoso wa kichwa, anasikia vitu vinatembea mwilini, kwa jina la Yesu, vitu hivyo, wewe pepo unayetembea katika mwili wa mtu, toka nje haraka. Anasikia miguu inawaka moto, miguu hii kuanzia sasa iweze kupoa, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ewe ukimwi, ewe kansa, toeka. Kisukari, toka ndani ya mtu. Namna yote ya kutoka kuona vizuri, namna yote ya upofu, namna yote ya kutoka kusikia, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu Kristo funguka na uwe mzima. Asante Baba, huyu mtu aliyekuwa amepoza, simama na ujitwike godoro lako uende, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Wakati tunaomba, Mungu bila shaka ametenda kitu kwako na Mungu amekutendea, Mungu amekuponya. Umesikia nguvu isiyokuwa ya kawaida ikiingia kwako na pale ulipo umefunguka. Ama kuna kitu ambacho nataka kushuhudia kutokana na mafundisho ambayo umeyapata, basi wewe tupigie simu hapa na sisi tutaweza kukusikiliza na kuweza kuomba pamoja na wewe. 0744 95 40 68, 0744 95 40 68. Piga simu yako na sisi tutakuweka hewani.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.